Karibu mpenzi mtazamaji wa Zanzibar Kamili TV, ni wakati mwingine wa kukuletea kipindi cha Spana za Mitandaoni. Humu tunatembea kwenye kurasa za mitandao ya kijamii kutizama mijadala na hoja mbalimbali zinazotolewa na watumiaji wa mitandao hiyo. Sasa safari hii tunajadili hoja ya mwenyekiti wa Bavicha John Pambalu ambaye ameiandika kwenye ukurasa wa Twitter akihoji kwa nini Mzanzibari Shaka Hamdu Shaka amepewa nafasi ya kuwa mkuu wa wilaya ya Kilosa na yeye kule si kwao, yeye ni Mzanzibari, kwa nini akapewe nafasi ya ukuu wa wilaya ya Kilosa? Na akasema anaidai Tanganyika yake. Ngoja nikusomee hoja yake. Anaandika kwamba wakuu wa wilaya wapo chini ya wizara ya TAMISEMI ambayo haipo kwenye mambo ya muungano. Kwa nini Shaka Hamdu anateuliwa na kuwa chini ya wizara isiyo ya muungano ili ashughulikie mambo yasiyomhusu? Tunaidai Tanganyika yetu, tunataka katiba mpya. Sasa baada ya kuandika hoja hizo, kuna watu mbalimbali wamemjibu, na hizi ni baadhi tu ya hoja zimetolewa kama majibu ya swali lake aliloliandika kwenye ukurasa wa Twitter. Ngoja nikusomee. Budapest anaandika akisema, nyinyi ni wanasiasa lakini hadi leo hamjui muundo wa muungano ulivyo, yaani ni aibu. Kuna Alpolo anaandika, haiwezekani, kule ni Zanzibar na huku ni Tanzania. Watanganyika hawana haki hiyo katika serikali ya Zanzibar, ila Wazanzibari wanayo haki katika serikali ya Tanzania hadi pale mtakapounda serikali ya Tanganyika. Yusuf Bondi anasema inawezekana hujatembea, basi kwa taarifa yako mmejazana kwenye serikali ya Zanzibar hivi sasa. Jifurahishe, lakini hapa ujue kuwa Zanzibar mmeishika kisawasawa. Hata wakuu wa wilaya wa Tanganyika wako kule, ukitaka tukutajie. Chuki dhidi ya Zanzibar itawaua. Abdulghani Himidi anasema kabla hujaongea hivi, tembelea Zanzibar kwanza ukaone ndani ya wizara karibu zote kuna wafanyakazi wasio Wazanzibari. Hata huyu mkuu wa ZRB ungeuliza anatoka mkoa gani? Hata rais wa Zanzibar ni kutoka Mkuranga, anaandika Abdulghani maoni yake. Richard Manala anaandika kwa ujumla kuna kitu hakiko sawa. Wazanzibari wanapata nafasi za kazi kwenye wizara ambazo si za muungano, lakini nafasi hiyo hawaipati Watanganyika kwenye serikali ya Zanzibar. Hivyo kama wanataka na Watanganyika wapewe kazi kwenye serikali ya Zanzibar, hapo tutanyamaza. Hassan Toziri anasema TAMISEMI yenyewe ipo chini ya serikali ya Tanzania ambayo imetokana na Tanganyika na Zanzibar na sio Tanganyika. Nahisi kuna kitu unataka kukisema ila haujajua jinsi ya kukisema bado. Maoni mengine yanatoka kwa Saif Hamad Suleiman anasema hivi, unamjua mkurugenzi wa mamlaka ya mapato Zanzibar? Kama hujui ni Mtanganyika 100%. Yusuf Juma Mwenda pia amewahi kuwa diwani na meya huko Tanganyika. Katiba ya Wananchi yeye anaandika akisema wao wenyewe wanatuambia kabisa kuna mambo ya muungano na yasiyo ya muungano. Hapa tunaiona Zanzibar na muungano tu. Je, mambo ya Tanganyika anayafanya nani? Tunaitaka Tanganyika ili iwe inasimamia mambo yake yenyewe na sio haya magumashi. Mchangiaji mwingine anaitwa Abduli na yeye anajibu akisema mbona wapo, akimjibu Pambalu kuhusu Watanganyika walioko kwenye serikali ya mapinduzi Zanzibar. Anasema Christina Thomas ni mkuu wa wilaya ya Kati Zanzibar na Susan Kunambi ni mkuu wa wilaya ya Magharibi A Unguja, wapo. Shaka kateuliwa kama Mtanzania sio kama Mzanzibari. Hutumia akili angalau kidogo basi, amejibu jitu la msituni. Shabo anasema kikatiba rais ana mamlaka ya kumteua mtu yeyote yule ambaye ni raia wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika nafasi yoyote ile serikalini. Hizo ni baadhi tu ya hoja ambazo Pambalu alijibiwa katika ukurasa wa Twitter na watumiaji wa mtandao huo. Wewe maoni yako yanasemaje? Tuandikie hapo kwenye kisanduku cha kuandika maoni, utueleze unaizungumzia vipi hoja ya Pambalu ya kutaka Wazanzibari wasipewe nafasi za uongozi katika maeneo ya Tanzania bara au Tanganyika. Tuonane wakati mwingine.